Na kitu kimoja ambacho nataka niwaambie kina mama, ajira na ni ndoa ni ajira ya kudumu. Hata kama hamjafunga ndoa, amekuweka ndani, mpende huyo kijana. Kama ni baba, mpende. Kama mmezaa watoto, mpende. Usimfongee mmeo, anahangaika kutwa nzima, hajara, anakimbia na pikipiki. Hata kama una mchepuko ambao ni halali, upende, kila siku uombee. Mwambie mpenzi wangu, Mungu akujalie, nenda salama urudi. Akirudi na mchele unamuombea. Sio anafika nyumbani, unafika maji ya kuoga unamwambia huna mikono. Yaani ukishafika hapa nyumbani ni kero, huko busy na WhatsApp. Huko nje huko ukifika kwa mchepuko, nyumba inaruka manukato kuanzia mlangoni. Anapokelewa, anavua viatu. Unaambiwa baby, baby ni mtoto kwa kizungu. Sema baby. Kwa kizungu anaitwa, anakaribishwa pale, anavua viatu na socks. Socks unakuta zimetoboka toboka, mchepuko unanunua socks mpya unamvalisha. Hajakaa vizuri, unapigwa tangawizi au juisi au matunda. Wewe akija huku mmeo unaanza kupika ugali saa 4. Kuanzia saa 12 umbea mpaka saa 3 hujapikia watoto. Mmeo akikuuliza chakula tunakula saa ngapi, unauliza uoni jikoni hapa au una macho? Sio majibu kwa mwanaume. Mwanaume ni sawa na bosi aliyekuajiri, akikuita magoti, naam, nakuja bosi. Umeelewa kina mama? Ulizeni hawa kina bibi bibi waliokaa na ndoa wapo hao wenye wajukuu wasimulie. Baadhi ya wanawake anathamini uso kuliko ndoa. Uso anauosha kutwa mara 4, mmeo umwekei maji. Matokeo yao wanasema wanaume wakorofi. Wanaume sio wakorofi, mwanaume ni kama mtoto. Ukiwa unafuga pale nyumbani mbwa au bata au kuku, kadri unavyompa mahindi ndivyo anavyokukimbilia. Na sisi wanaume ndio tuko hivi. Hakuna mwanaume mkorofi kwa mwanamke mnyenyekevu. Mwanamke unatakiwa kuwa mtiifu, mwanaume anatakiwa nikupende wewe, unanitii. Mwanaume ni mamlaka, sema mamlaka. Hii leo niliona niwape kama barashara kwa kazi nzuri mliofanya ya kufyeka eneo la zahanati. Hiyo naupa kitchen party. Unaelewa, au huko mnaita unyago, si ndio? Mpende mmeo. Ameenda kazini, we leo unajua kama kazi yake namna gani. Kesho umeshaandaa nguo za kunyosha. Mmeo anaamka saa 12 anatafuta nguo, umelala unakoroma. Akiwasha taa, wewe na ukishamka humu ndani ni kelele tu. Hatulali. Mwanaume afokewi, anabembelezwa. Mwanamke ukitoka unaomba ruhusa kama mtoto wako anavyokuomba ruhusa. Wewe ukiondoka hutoi taarifa, ni kosa. Kama una mkutano wa kausha damu kesho, leo unamwambia mume wangu, kesho tuna kikao chetu cha SACCOS. Ikikupendeza mume wangu, naomba uniruhusu kesho niende. Mkutano unaanza saa 10, unaisha saa 12. Muda wa safari ni nusu saa. Naomba unifikirie mume wangu, kama utaniruhusu kesho niende, lakini ukikataa nitabaki. Huyo ndo mwanamke aliyelelewa kwa baba na mama kwenye maadili ya dini ya Kiislamu na ya Kikristo, si ndio jamani? Bibi ni uongo, si ndio hivyo? Sasa wewe mmeo anatoka kazini, mlango umefunga, ufunguo umeondoka nao. Anatoka kazini, mama Mariamu uko wapi? Nimetoka, niko kwenye kausha damu. Kwa nini hujaniaga? Wewe unavyoenda kazini unaniaga? Kwani nimekwambia nalala huku? Ufunguo uko wapi? Ninao. Nitaingiaje ndani? Wewe ni mlango nimefunga. Hayo sio majibu ya mme. Ndio maana unaona anapiga kitu analeta kitu kingine wa. Au mara nyingi unasikia na mchepuko. Akija nyumbani kula tumbo linauma, kumbe kana kuku. Nyumbani wamtikia makande. Kama alikuwa anakuachia 2000 anapeleka kwa 10,000. Hiyo nawapa ni kodi ya sisi wanaume. Na mwanaume hutaki kumbishia, unamshauri kwa unyenyekevu. Sio umeona amefanya kosa, umefika tu hajakata kona mpaka jirani anakuja, wewe baba Mariamu leo utanikoma leo. Kila mtu anajua mtaani unaweza kuwa mmeo umheshimu nyumbani, lakini huko nje wakimuona wanamheshimu. Mnaelewa kina mama? Ndio maana siku hizi watu wengi hamna ndoa kwa sababu jeuri na kiburi. Mwanaume anyenyekewa, kaeni nao wazee hawa.
Tumeelewa? Kwa mfano leo Mariamu amepiga vyombo, lazima umwambie mume wangu leo nimeshtua kidogo, nilikuwa naenda kuonana na DC. Mariamu oye! Hey. Na nyie vijana, ukipendwa na mtoto wa mtu mpende, mlinde, mheshimu. Hiyo tunaongea na vijana wenzangu. Sio kijijini hapa kuna mabinti sita, wanne wote wako tayari. Matumizi upotoi, umhudumii. Wewe ni kutoa maelekezo tu? Hapana, wewe sio chovya chovya wa mtaa wa kijiji. Lazima mwanaume ulinde heshima yako kama kijana. Chagua mtu mmoja. Ukiwa na wapenzi wanne, ndio maana huku sasa inakiwa mnaiba. Huwezi kumtumikia mtu una kipato cha kutosha ukawa na wanawake wanne. Chagua mmoja tap. Kwenye kijiji una watoto watano, kila mtoto ana baba yake na mama yake. Unaleta ugomvi wa dada zetu hawa, mama zetu, vurugu pata shika. Badala ya kujali maendeleo, tunaanza kujali familia mzee. Mtoto wa mama Mariam amepigana na mtoto wa mama Mwajuma kwa mzee Hamis pale, zimepigwa ngumi leo, walikuwa wanampigania nani? Mwanamume mwenyewe anapigania sura kama kona ya godoro, alafu unaleta vurugu tu kwenye kijiji. Hayo sio maisha. Chagua mmoja tu. Kama we ni dini ya Kiislamu, ona mashehe, weka utaratibu, na ukioa mmoja wa pili uone uwezo wa kumhudumia. Usioe tu ili mradi unaonekana una wanawake wengi. Hao sio ng'ombe useme unakamua maziwa.